Kuna mwenyekiti wa maandalizi ya birthday ya dada yetu Irene Uwoya, Aristote mwenyewe mzee wa vikao.
Rekebisha kauli yako, hapa hamna mwenyekiti. Irene Uwoya hajachangisha mchango wowote wala hajaomba sijui watu wamchangie. Haina, yani hii birthday haina mwenyekiti. Irene yeye mwenyewe ndo tajiri, haina mwenyekiti. Naomba rekebisha kauli yako.
Kwa hiyo hapa hapakuwepo na maandalizi yoyote, ni yeye mwenyewe tu ametoa hela yake mfukoni.
Ni pesa ipo, pesa ipo. Yeye mwenyewe kaamua kufanya birthday yake, katoa pesa zake kama hivi unavyoona watu tunakula mbuzi 30, Hennessy ni za kutosha, ni nyingi kuliko watu. Watu 150 ndio wamealikwa tu. Kidimbwi imechukuliwa hapo, hamna mtu. Kwa hiyo unaona kuna watu wengine wamekuja tofauti na watu wake walioalikwa. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo Irene huwa habahatishi. Uliza swali lingine.
Sawa, Aristote, wewe umekuwa ni moja kati ya watu wa karibu wa Irene Uwoya na leo ni siku yake ya kuzaliwa, labda pengine ungemzungumziaje ukaribu wako wa mazuri yake na vitu kama hivyo?
Kwa mimi mazuri ya Irene siwezi kuyahesabu kwa sababu ni mengi. Nikizani hata kwenye harusi yangu nikizani umeona hata kufuru aliyolifanya tofauti na ile milioni 5 aliyonipa zawadi pale, tena alikuwa ashachangia nyingine milioni 5. Kwa mtu baki mwenye hamjatoka wote tumbo moja kakuchangia milioni 10 kwenye jambo lako, ni mtu wako wa karibu. Mimi namuona kama ni mwana familia yangu, sijui unanielewa. Na ukirudisha nini, ukirudisha uhalisia wa nyuma, kipindi kile Irene anavyosafiri siku zote, sijui Zanzibar, sijui Arusha, sijui wapi, mikoa yote mimi nishaenda, nishalala kwenye hoteli zote za kifahari unavyojua wewe. Na yani Irene ndo analipia zile gharama. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu wa karibu sana. In case pakitokea chochote kwenye familia nitaka kufanya, lazima nimshirikishe, huwa anatumia pati yake kama vile mwanafamilia yangu.
Amekuwa na play part kubwa sana kwenye mambo yako mengi, lakini pia tumeona alikuchangia mchango kwenye harusi yako milioni 5, akaja kutoa tena zawadi siku ya harusi yako tena milioni 5 kama milioni 10.
Mengi sana. 10 million.
Kwa kuwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, labda pengine kuna zawadi yoyote ambayo umemwandalia siku yake?
Sasa yeye mwenyewe ana hela. Yeye mwenyewe ana hela.
Chochote kidogo Aristote ulicho nacho.
Yani hiyo issue mwenyewe imeniumiza kichwa. Na sasa yeye jamani ndamtunza hela na yeye mwenyewe ana hela. Nimpe nini? Dhahabu anazo. Magari anayo. Yani I say sijui nipeleke ua tu kama zawadi au niende niseme asante. Yani mwenyewe na wakati mgumu leo kwenye hii basi na wakati mgumu kweli kuhusu zawadi. Sijui ndafanyaje. Anyway, acha tuone, muda utaongea.
Okay.
Bana, Aristote wewe ni rafiki wa karibu wa Irene kama anavyosema Roger Mastori hapo. Leo hatujaalika masnitch kwenye sherehe yetu.
Ukiona mwenye hajaja ujue jina limekatwa. Kwa sababu kuna baadhi ya mastaa wa Bongo Movie au wanamuziki wengi ni masnitch na Irene haiko karibu na snitch. Yaani wale mastaa ukiongea nao nafikiri mnaongea mnamteta mtu kumbe na kurekodi yale majina yote yamefanya nini?
Yamekatwa.
Yamekatwa. Kwa hiyo usiyemuona hapo ujue jina lake limefanya nini? Limekatwa. Yes, Irene hawezi kuwa karibu na snitch.
Bana, mara hapo Mwijaku anatokea hapa inakuwaje?
Inategemea wana ukaribu na Irene. Mwijaku hawezi kutokea kwa sehemu yoyote kama mtu ana ukaribu naye. Hawana mazoea hayo. Na Irene hawezi kuwa na ukaribu na Mwijaku kwa sababu ni vitu vili tofauti. Yes.
Bana, mara nyingi umekuwa wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye una support sherehe ambazo zimedamshi, sherehe ambazo zina vibe la aina yake. Tuliona wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikosoa sherehe ya Gigy Money, akasema sherehe haina vibe na nini, akaja akakujibu na nini. Sherehe za Irene tumekuwa tukiona zina vibe kubwa. Hebu tuambie sherehe ya leo unahisi ni kitu gani cha tofauti kitatokea tofauti na sherehe zote za Irene ambazo ashawahi kufanya?
Ujue mimi ni mkweli. Haijalishi wewe ni nani. Ukikosea au ukifanya maandalizi mabovu lazima nikupe ukweli. Maandalizi yakiwa mazuri ukweli unaonekana. Hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaona kabisa kama hapa kuna ukweli. Sasa Irene hapo utakosoa nini kwa mfano? Utakosoa nini kwa mfano? Hapo utakosoa nini kama sio unafiki?
Au kwa sababu ni mwanao?
Sio mwanangu angizingua ningesema amezingua, lakini nitakosoa nini? Nimefika tu pale nimepata supu, mbuzi wengi, Hennessy nyingi, Red Bull nyingi, shisha nyingi, mitungi iko 30 ujue.
Shisha nyingi.
Mitungi ya shisha 30. Mitungi Alafu ikumbukwe tu kidimbwi, toka kidimbwi iwepo, hawajawahi kuingiza shisha, lakini Irene ndo ameweka shisha.
30.
Watu wake wa enjoy. Wewe unakuja kidimbwi siku zote?
Si mpenzi sana.
Hamna mteja wa kidimbwi anayevuta shisha, anayekunywa shisha, anayepata huduma ya shisha, lakini Irene kapa watu wake wa enjoy shisha Aristote.
Kwa haraka haraka unahisi kama milioni ngapi imetumika?
Kwa mpaka sasa hivi kama jana ilikuwa milioni 90, sijajua mpaka ikiisha itakuwa kwenye 90 na kitu.
Are you serious, Aristote?
Yes. Kukodisha hapo unafikiri shilingi ngapi? Kukodisha tu wenyewe hapa unafikiri shilingi ngapi?
Labda si kwa sababu ni mtu maarufu nini anawatangazia na nini wanafanya promotion.
Katumia hela, katumia hela bro, kwa sababu kuwa makini na mtu anayefanya sherehe bila kuchangia, bila kuchangisha watu. Kuwa makini sana, pesa imetumika.
Bana Aristote mimi na
Aristote, watu wanasema kwamba Irene anakula sana bata. Mara nyingi tunamwona kwenye Instagram anaposti na wewe ni mtu wake wa karibu, lakini comment nyingi za watu ambao ni wanamfuatilia vizuri sana Irene wanasema Irene mpaka sasa hivi hajajenga na hana nyumba na anakula bata. Kwa nini angesinge invest labda kwenye ujenzi na vitu kama hivyo?
Yaani ile swali lako ni kama unanipiga starter. Wewe kwa upeo wako, kwa akili ya kawaida kabisa unaweza kutumia gharama kubwa kiasi hichi, yani unakula bata. Unajua kwa mastaa wa Bongo Movie, kwa mastaa wa Bongo Movie kwa hapa Tanzania, anayeongoza kula bata ni Irene Uwoya, hakuna asiyejua.
sawa.
Anayeongoza kwa kutumia pesa ni Irene Uwoya. Huwezi kutumia vile vitu vyote usiwe na kitu kinaitwa asset. Ana asset za kutosha, lakini sio mtu wa kuonyesha asset zake ni hichi ni hichi, mtapagawa. Yani kama atawa surprise sana. Lakini kuna kitu kinakuja soon, atazindua nyumba yake anayojenga.
Hem, tupenyezee labda Irene anaweza kana nyumba ngapi sasa hivi?
Ni tishio. Nyumba ngapi sijui, lakini ninayojua mimi kiisha ni tishio. Ninayojua mimi kiisha ni tishio, lakini viwanja ndio usiseme, viwanja na viwanja kama utitiri usiseme. Na naonaga zile comment nacheka tu, alafu yeye mwenyewe anacheka. Bro, kajipanga. Sio kama ajui kama hii kitu anachokifanya Watanzania wanasubiri ni drop, ni kidrop wawe na pa kuongelea, unaelewa? Lakini hawezi kudrop kwa sababu kajipanga, yuko vizuri sana Irene.
Wanasema mastaa wa Bongo Movie mara nyingi wanakula bata kama hivi, wanatumia hela nyingi, afu mwisho wa siku wakija kupata matatizo wanaanza kuwachangisha Watanzania kwenye mitandao ya kijamii.
Zile hela zao zinakuwa ni hela za mkupuo zenye hawajachokea. Yeye Irene ana kitu kinaitwa income. Unajua kitu kinaitwa income wewe? Kwa hiyo kila siku shimo linatema.
Sasa Aristote mimi na za ndani kidogo.
Kwa hiyo hawezi kudrop.
Mimi na za ndani kidogo Aristote. Kuna siku nilikuwa nimekaa na baadhi ya watu wakawa wananiambia kwamba Irene, ukweli kabisa Irene kuna sehemu ambayo anaendaga kukopa hela, sawa.
Ongea ukweli.
Aliendaga kukopa hela kama milioni 50 hivi, sawa. Ile hela akashindwa kuilipa, akapeleka baadhi ya asset zake za ndani. Akaenda tena kuchukua hela nyingine kama milioni 20 hivi, sawa. Akakosa kabisa cha kupeleka. This story ni kweli Aristote, wewe ni mtu wake wa karibu?
Bro, unapo kama mwandishi wa habari unapo oji swali, oji swali lenye mantiki, lenye mashiko. Mimi ni mfanyabiashara, I hope wewe sio mfanyabiashara. Kwa nchi yetu Tanzania, hamna mtu yoyote wala kampuni yoyote wala taasisi yoyote inaweza kachukua milioni 50 kakupa bila kuweka kitu rehani, bila kuweka kitu kenye labda ndo kinga. Ukidrop, ukishindwa kurudisha ile ile, inabidi wafanye nini? Wachukue nini? Vitu vyako. Hamna hicho kitu.
Sio vitu vya ndani ya Aristote.
Huwezi kupewa na je, kama una vitu vya ndani vyenye vinakuruhusu wewe ukope milioni 50, maana yake uko vizuri. Moja kwa moja wewe ni tajiri. Tajiri yoyote anaweza akakopa sehemu yoyote kama wewe ni mfanyabiashara, lakini hamna mfanyabiashara au mtu yoyote anaweza akakukopa pesa kuanzia milioni 50 kama unavyosema wewe bila kuwa na kitu cha kufanya nini, cha kuweka rehani. Na hicho kitu iwe ni mali isiyohamishika. Kwa wale wanaosema ana viwanja, je, unaweza kukopa bila kuwa na kitu mali isiyohamishika?
Ndio maana tunaita rumors.
Mali isiyohamishika ni kiwanja na nyumba.
Aristote, watu wanaulizana maswali mengi sana juu ya Irene Uwoya, hizi pesa anazipata wapi na hana biashara yoyote. Tuliona alikuwa na baa yake ile last minute akaifunga. So far hizi hela anazipata wapi za kutumia hivi?
Sio kila biashara ya mtu ndio nitakiwa nyinyi waandishi wa habari mjue. Alafu isitoshe yule ni familia bora tofauti ya mimi na wewe Kajamba nani, tumetoka kwenye familia zetu za kimaskini kule. Baba yake na Irene, mama yake na Irene wafanyakazi wa serikali, wamefanya kazi sana, wana mafao yao, wameinvest sana. Irene ni mtoto wa pekee kwao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo matumizi yake mimi na wewe tukisema tufate mkumbo bro, tutaishia kwenye mawe.
Na hizi stories za mjini watu wanasema kwamba masponsor wanamweka mjini, tunaziweka vipi?
Si kweli. Hao masponsor sasa hivi kuna sponsor anayetoa hela. Kuna sponsor anayetoa hela sasa hivi. Huyo sponsor umemsikia wapi? Huyo sponsor anayetoa milioni 5, milioni 10 utamtolea wapi sasa hivi?
Tuambie
Hizo zilipendwa bro. Sasa hivi hamna hicho kitu. Masponsor wenyewe sasa hivi wamekalia mkao wa moto. Hamna kitu kama hicho.
bana, hongera kwanza kwa kuwa moja ya balozi ya Wasafi Bet.
Wasafi Bet msifiche, najua mna ila, msifiche. Hebu angalieni Wasafi Bet.
Sawa.
Msifiche jamani, najua watu wengine hapa wana wivu, hapo kana wana. Hapa nahisi mtapakata hapa kama mshindi nyinyi.
Hatuwezi kupakata, wengine wadhamini kabisa. Tuko vizuri.
Yes.
Bana, ilikuwaje kwanza tukawa mmoja kati ya watu wa mabalozi na nini, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani sana ADL na nini, tumeona imeenda kwa watu wachache.
Yaani mimi kwangu ilikuwa kama surprise.
Ilikuwa kama surprise kupewa balozi na Wasafi Bet. Lakini mshiko unaochukua mwisho wa mwezi ni hela nyingi bro. Siwezi kutajia tu hapa. Kila mwisho wa mwezi mimi navuta mpunga. Huu ni mkataba nimepewa huu. Kila mwisho wa mwezi nachukua hela Wasafi Bet. Hela ipo Wasafi Bet. Na wewe kama hujaanza kubeti fanya kubeti Wasafi Bet. Uta enjoy maisha.
Bana
Aristote, watu wanalalamika sana, imekuwaje Aristote anapewa uambasada wa Wasafi Beti lakini hana uelewa wowote na mpira?
Inategemea, peji yangu inaniruhusu. Nina ushawishi mkubwa kwenye jamii. Nikiongea kitu watu wanajua kabisa Aristote kaongea. Sasa hivi nikikutukana au tukigombana sasa hivi ita trend mji mzima. Kwa hiyo jamii inaniangalia.
Unashabikia mpira?
Nashabikia mpira lakini sio sana.
Unahisi ulikuwa sahihi kupewa uambasada?
Niko sahihi kwa sababu nina ushawishi mkubwa.
Okay.
sasa Aristote.
Kama kioo cha jamii, kama yani sijui unanielewa?
Sawa Aristote, watu wanasema kwamba Diamond kuna watu wa karibu, inaonekana kama nguvu yenu ni ndogo hivyo, kama kumuingiza na Mwijaku ilikuwaje kwanza?
Amna, Mwijaku sio kama tumeamua kumuingiza Mwijaku. Ujue huwezi kumuingiza mtu mwenye hana utayari. Mimi nahisi labda ni njaa zake. Alitetea tumbo lake. Lighting ilikuwa iko vizuri au watu walionao wanamlipa vizuri, asinge kubali kupewa ile yani ule ubalozi afa akakubali. Ni njaa zake. Yule anatafuta, yani anatafutia tumbo lake, ana familia. Akipewa dili lolote, hata mimi mwenyewe Aristote, kesho kesho kutwa labda upande wa pili sitaki kuwataja wao wamedrop. Wameniambia Aristote kuna dili hili na hili na hili. Naona linalilipa, nitafanya kazi. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Mwijaku yuko sahihi, atafanya kazi.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilipiga naye story siku ya uzinduzi wa Wasafi Bet. Alisema kwamba wametumia nguvu nyingi sana, wametumia watu wengi sana wenye power kumshawishi yeye kuwa mmoja kati ya mabalozi wa Wasafi Bet.
Diamond hawezi kutumia nguvu nyingi kwa kuchukua mtu amfanyie kazi yoyote, kwa sababu pesa ndio inatumika bro. Ana pesa na ana uwezo wa kumtoa Diamond. Sasa hivi akisema anaamka asubuhi ameshikwa na hasira, anaweza kumwambia Mwijaku naomba nakupigia simu kesho, kesho kutwa, toka nini wapi Clouds, naomba uwe mfanyakazi wa nini wa Wasafi, na Mwijaku akafuata mkumbo. Ni pesa bro, yule anatafuta, yule Mwijaku anatafuta pesa. Kama huko anapewa labda 500,000, kule kawaambia mshahara milioni 5, wewe uendi. Anaenda Mwijaku anatafuta, anafanya biashara.
Mwijaku anasema yeye ni mmoja kati ya waanzilishi wasemaji ambao pia wamewashawishi wasemaji wengi sana, kimfano wewe Baba Levo, na ni yeye pekee ndo anaweza kuwashawishi Alikiba, Diamond na Harmonize kufanya collab ya pamoja, na atafanya mapinduzi hayo mwakani, anadai hivyo.
Unaposema wewe ndio mwanzilishi wa kushawishi watu mpaka unanitaja na mimi yeye ndio, maanake nimekopi kwake, unakuwa umekosea. Tukienda ukisema unakuwa umekosea, tukienda kwenye vitu vinaitwa asset. Tukienda kwenye vitu vinaitwa asset.
Rasilimali.
Sijui unanielewa? Unapojiproud mbele ya watu unaonesha watu ni na nini? Umenufaika na nini? Tararira zako zimekufanya yani unufaike na kitu gani? Sijui unanielewa. Tukiongelea hivyo vitu bro, tutaogopana. Hata nyinyi waandishi wa habari mtaogopa kunifanyia interview. Tuache hivyo vitu bro, tukae hivi, endeleeni kuniita mimi chawa tu. Nimemaliza. Karibu kwenye ulimwengu wa kujua kutofautisha. Au kuna swali lingine?
Bado Aristote, bado. Sasa Aristote, mimi nataka utupe za ndani kidogo. Za ndani kidogo. Kuhusiana na nyimbo mpya ya Diamond. Watu wengi wamekuwa wakibeza na nini, wanasema nyimbo mbaya, hamna.
Tena wewe, yani kisu kimekaa kwenye mfupa, yani wewe ndio umegusa penyewe kabisa. Kuhusu nyimbo ya Diamond bro, wewe umeonaje? Wewe mwenyewe tuidiscuss, wewe mwenyewe umeonaje ile ngoma?
Of course nimeisikiliza. Ni nyimbo ambayo imenikumbusha utoto.
Unajua mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa ina viewers ngapi? YouTube.
Milioni 1 video.
Ile nyimbo imefanya watu, wasanii wengine wamepanic, ikabidi waungane. Wasanii hawajawahi kukaa sehemu moja kwa kupiga picha, imebidi wafanye nini? Waungane. Sijui unanielewa? Wamesurrender, imebidi waungane Aristote, imebidi wamkalie vikao sasa. Kwa hiyo yani wamechemka. Nyimbo imefanya wapagawe, nyimbo imewafanya yani wamepanic.
Lakini kwa status ya Diamond watu wanaona kama ameimba utoto na nini, ni vitu ambavyo hatakiwi kuvifanya.
Diamond anavyoimba hataki kutumia nguvu. Diamond anataka kuimba taratibu. Kwa sababu sasa hivi anaimba kitajiri, ana pesa. Sijui unanielewa? Ana muziki mzuri, kwa anapoimba hatutaki kutumia nguvu. Acha wale wanaotumia nguvu watumie nguvu, lakini sisi muziki wetu huu ushajitosheleza. Diamond akiimba ameimba amemaliza.
Aristote, labda neno la mwisho tumalize kabisa. Najua majukumu ni mengi, maandalizi ya kutosha. Labda neno ambalo pia litamjenga Irene Uwoya leo siku yake muhimu, kama mtu wake wa karibu, ungependa kumwambia nini?
Aongeze mtoto. Mtoto yule amekuwa, aongeze.
Aongeze mtoto wa Irene. Irene anatakiwa aongeze nani? Aongeze mtoto. Mtoto amekuwa.
Okay.
Yes.
Babake na Krish huyo amuongeze mtoto au
Babake na Krisha ishafariki bro.
Babake na Krishi wao juu ya wewe wa wapi ndugu yangu?
Babake na Krisha ishafariki. Nani tena?
Ah, ewe jamani.
Tupe za ndani.
aongeze na nani sasa? Ambaye shemeji yetu.
Aongeze na aliye naye, kwani hiyo si wa kike, lazima atakuwepo kwenye mahusiano. Kwa hiyo nafikiri yeye yule jamani sana mwili huo unauma.
Na H Baba.
Bro, unamvunjia heshima. Unamvunjia heshima. Kama unamwona yeye Chibaba anafaa, mpe dada yako.